Bana Arusha ni aje? Mambo vipi? Mambo poa sana. Karibu sana leo A Town kinawaka badala la kuwa zito. Tuko na mmoja katika wasanii nguli sana kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Namzungumzia Bushoke. Bana bro, mambo vipi?
Bwana poa, mambo
Mambo ni aje? Way back sana ndani ya A Town. Miaka mingapi sana imepita tokea uje Arusha mzee?
bwana, miaka mingi sana lakini huwa anakuja na kuja kutembea na sio siku nyingi sana, nadhani kama mwezi mmoja miezi miwili nilikuja kuwasindikiza.
Sure.
Kulikuwa kuna uzinduzi wa bendi moja hivi wanaitwa Wise Bendi, kitu kama hivyo, bendi ya Mr.
For real.
Nyuchi.
Okay.
Kuna jamaa mmoja hivi ana bendi yake ilikuwa inazindua, yani ilikuja hapa Arusha nadhani kama mwezi mmoja hivi.
Sure. Nazungumzia tu kwa achana mambo ya surprise kuja kutembelea washikaji na nini, kwa upande wa kufanya show burudani kama ambao unafanya siku hii ya leo, una muda gani sana uje Arusha?
Last time nakumbuka nilifanya kitu na kina Charles, kilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Sure.
Sasa maandalizi kama yale for this time, hii hapa nimekuja kwa sababu kuna Sholo Mwamba. Hii sio show yangu rasmi kama mimi Bushoke peke yangu.
Sure.
Hii ni show ambayo tunashirikiana na watu wengine. Kuna Sholo Mwamba, kuna Dula Makabila, pia kuna Mjengoni Classic.
Dula Makabila. For real.
Kwa hiyo kuna Mjengoni Classic. Kwa hiyo hii ni show ambayo tunakutana watu wote, tunajumuika kwa pamoja kuwapa watu burudani. Lakini ninachowaambia watu wa Arusha ni kwamba nitakuja tena mimi peke yangu, yani nitakuwa mimi ndo the main artist.
For real.
Main artist, kwamba watu wengine watakuwa wamesindikiza, alafu mimi ndo nitakuwa the main artist, kwamba hata kama wao wataimba sekunde mbili mbili, mimi nitakuwa nimejiandaa, hata kama watasalimia, mimi siku ndo nitakuwa the main artist.
Silingi wa movie. For real. Sure.
Hiyo hapo, hiyo inakuja very soon, ambapo hiyo bado haijatokea kwa muda mrefu sana.
Yeah. For real.
Lakini ninachoweza kukuahidi tu ni kwamba kwa sasa hivi tumekuja na hiyo show ya watu wanne, Dula Makabila, Bushoke, Sholo Mwamba na pia kuna Mjengoni Classic ambayo ipo leo, na watu wataenda kuburudika tu kama kawa.
For real. Mimi natamani kujua watu wengi wamejiuliza kwa nini Bushoke amekuwa kimya, hajaachia new things, hajanyua new song. Pengine shida ni nini au labda kuna biashara nje music inakubana wewe kama Bushoke?
Hapana, so kama biashara kubwa ni music, na kwa sababu tulikuwa tuna yani na nilikuwa nasuka bendi na sasa hivi bendi iko vizuri na nimeanza kuingia studio kurekodi nyimbo na bendi, na hivi karibuni nitatambulisha nyimbo ambazo nimefanya, nyimbo zangu mpya ambazo nimefanya na bendi, ambazo nimefanya mwenyewe.
Sure.
Kikubwa tu ni kwamba katika kutengeneza bendi au kusuka bendi inahitaji muda kidogo, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kina cost, lakini otherwise kila kitu kipo sawa, na kama unavyoelewa mimi binafsi sina wasiwasi na kuhusu kusema nitambulishe nyimbo, sababu hata nyimbo ambazo tayari zilikuwa zipo zimetoka ni nyimbo ambazo ni everlasting song, na mshukuru Mungu ni nyimbo ambazo siku yote ukisikia unaelewa kwamba hii ni nyimbo.
Sure.
Kwa hiyo sio nyimbo ambazo naweza nikasema kwamba sisikiki kwenye ulimwengu wa muziki, ni kwamba nyimbo bado zinapigwa, sema inahitajika nyimbo mpya.
For real.
Kwa hiyo nyimbo mpya zinakuja.
Sound sound beautiful. Lakini pengine Bushoke, nina maswali mawili au matatu ya mwisho kwako. Pengine vipi kuhusiana na Bongo Flava? Wewe unaitazamaje kama msanii ambaye umeikuza na sasa hivi vijana wamepokea nao pia wanasogeza kiti mbele? Wewe kama mwanamuziki mkongwe, una lipi la kuwaambia wasanii wa vijana ambao sasa hivi wapo kwenye industry na wanatamba sana?
Cha kuambia ni kupongeza tu, kwa maana kila mtu anafanya vizuri sana. Ni kupongeza kila mtu aendelee kukaza vile anavyokaza, kwa maana music ni competition, na sio tu competition ya ndani ya nchi, ni competition ya kimataifa.
For real?
Kwa hiyo namwambia kila mtu anayefanya ajue hilo kwamba anafanya kwa kuwakilisha taifa na sio kuwakilisha taifa kishikaji, kwa maana ni mapambano ya ukweli na kila mtu ataacha history.
For real.
Kwa hiyo kokote ambapo umepewa peni uandike history, unaiandika vizuri, na history ndiyo ambayo itakubeba, kwa sababu mwisho wa siku utaishi miaka kadhaa, 10, 20, 50, 60, lakini history itabaki miaka 100 kwenda mbele huko.
Yeah.
Kwa hiyo kila mwanamuziki mimi namshauri, haijalishi nani wala nani, kila mwanamuziki ambaye yupo, iwe mchanga ndo anakuja kwenye muziki, anachotaka kufanya ni kupambana, pambana kitaa, pambana kimkoa, pambana kiwilaya, pambana kitaifa na kimataifa, fanya vitu real.
For real. Yeah. For real. Yeah. For real.
Yeah.
Natamani kujua siku huko kuna bato sana baadhi ya wasanii hapa Tanzania kwamba huyu ni bora kuliko huyu, lakini wakati nyinyi mnafanya mziki hapakuwa na vitu kama hivyo. Wote mnaonekana kama mnapendana kusupport na mziki unasogea mbele. Lakini ile ambayo sasa hivi unaliona pengine la huyu ni bora kuliko mwenzake, unahisi linajenga mziki au linabomoa?
Hiyo ya huyu bora huyu sio bora haijaanza leo. Kila miaka huko nyuma zimeshatokea kwamba kote, yani watu wanapenda kupambanisha huyu na huyu, nani zaidi, huyu na huyu, yani huwa hii anatokea. Sema labda kwa kipindi hiki inaweza ikawa imechukua kurasa nyingine na vile sasa kwa muda mwingine unajua inatakiwa wale ambao watu wanaongelea mkiweza kuneutralize mambo yakawa yako sawa, inakuwa kidogo inasaidia, lakini kama mambo yako too complicated ndo hapo mambo yanakuwa eleweki. Lakini all in all ninachoweza kusema music is music, watu wanafanya vizuri na mimi namtakia kila mtu la heri afanye music vizuri sana, kwa sababu tunawasikiliza na tunaburudika. Mimi mwenyewe pia ni mshabiki wa muziki mizuri ambayo inafanywa na mtu yoyote.
For real.
Yeah.
Sound beautiful. Mimi niko na brand kaka mkubwa Bushoke, mmoja katika artist ambao kwenye mafanikio ya Bongo Flava huwezi kuacha kutaja jina lake kutokana na kile ambacho amekifanya. Bro, jambo la mwisho, Arusha una mashabiki wengi sana. Mimi mwenyewe ni mmoja bwana, ni bwana mdogo lakini na ngoma kama Usiende Mbali Nami right now, kama nikimtumia mtoto mzuri hivi ananielewa kwamba nasema nini. Sound beautiful. Sasa hebu niambie bana, una nini cha kuambia wakazi wa Arusha for the last time?
Mimi napenda kuambia watu wote waje pale, kwa maana ngoma zote zitapigwa pale, tutaonjeshana onjeshana kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku mtu atashiba. Kwa maana ataonjeshwa huku kwa Makabila, ataonjeshwa kwa Bushoke, ataonjeshwa kwa Mjengoni Classic. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu atashiba. Kwa hiyo mimi napenda kuambia watu waje pale, warembo wa Arusha, kama vile wanavyoelewa hilo huwezi kumiss yani. Kwa hiyo wote karibuni sana, majita wa Arusha, masela wote tukutane pale, watu wazima wote, protocol imezingatiwa. Yes, tukutane wote.
Bana, fresh sana. Mimi nilikuwa na Bushoke napiga story nyingi sana kuhusiana tu na show ya leo usiku. I'm telling you, don't dare miss it. Shilingi 10,000 ndio kiingilio. It's gonna be crazy, crazy, crazy Friday. Usikose. Enjoy your moment. See ya when you see me next time in Homeland TV. Yeah.